Nyota wa klabu ya Yanga Clement Mzize amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League, akiwashinda Prince Dube na Feisal Salum Feitoto ambao waliingia fainali ya mchakato huo wa tuzo. Clement Mzize alifanikiwa kucheza michezo yote minne katika mwezi Disemba ambapo alicheza kwa dakika 288 akifanikiwa kufunga magoli 4 na kutoa pasi 3 za usaidizi wa magoli. Kwa hiyo katika mwezi Disemba Clement Mzize amehusika katika magoli 7 ya Young Africans. Lakini pia kocha wa klabu ya Yanga Bwana Sead Ramovic amechaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi Disemba. Hii ni baada ya kuwashinda kocha Fadlu Davids wa klabu ya Simba na Rachid Taoussi wa Azam Football Club katika mchakato wa tuzo. Kocha Sead Ramovic alifanikiwa kushinda michezo yote minne ya mwezi Disemba na kufanikiwa kuipandisha Young Africans kutoka nafasi ya 4 hadi nafasi ya pili katika msimamo wa ligi. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imekuwa na utaratibu wa kutoa tuzo katika kila mwisho wa mwezi kwa wachezaji, makocha na mameneja wa viwanja kama sehemu ya kutambua mchango wao katika ligi, kitu ambacho ni kizuri kwa maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania Bara kwa sababu tuzo huongeza chachu na hamasa kwa wachezaji kufanya vizuri viwanjani. Mimi naomba uniambie hapo kwenye comment. Je, kwa mtazamo wako Clement Mzize na Sead Ramovic walistahili tuzo hizi? Na kama jibu ni hapana, wewe unafikiri nani alistahili kuwa mchezaji bora na yupi alipaswa kuwa kocha bora wa mwezi Disemba? Uwanja wa maoni ni wako. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.